Lakini kubwa ambalo nilisisitiza katika mkutano wangu na wakimbizi wale juu ya kutilia mkazo kuhusiana na umuhimu wa suala la wao kujiandikisha kurejea katika nchi yao ya Burundi, kwa sababu tayari tumeandaa utaratibu mzuri ambao wa mashirikiano kati ya serikali ya Tanzania, serikali ya Burundi pamoja na shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR kwa ajili ya kuwapeleka wale ambao wanahitaji kurejea makwao kwa hiari. Kwa hiyo nitumie nafasi hiyo ili kuwahamasisha, hususan sasa hivi ambapo nchi ya Burundi inaonekana kutulia na inafanya uchaguzi wake wa kidemokrasia hivi karibuni. Kwa nadhani ni fursa adhimu kwa wananchi wale kuweza kutumia haki yao ya kidemokrasia kuchagua uongozi ambao wao watauona unafaa kwa maslahi ya nchi yao. Nilieleza wazi wazi kabisa kwamba nchi inajengwa na wananchi na wao ni sehemu ya wananchi ambao wangehitajika kutoa mchango katika ujenzi wa taifa lao, lakini kutengeneza vile vile mazingira ya baadaye yaliyokuwa sahihi na mema kwa watoto na wajukuu zao ambao wengine wameishi pale makambini kwa miaka mingi bila kuwa na future yoyote. Bahati mbaya sana, kuna baadhi ya wakimbizi, kutokana na taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa vyombo vya usalama vilivyo chini ya wizara yangu, wamekuwa wakikiuka sheria hizi za ukimbizi katika nchi yetu. Mtakumbuka kwamba kumekuwa na matukio kadhaa ya uvunjifu wa amani katika mkoa wa Kigoma, na ikiwemo uingiaji wa silaha, matukio ya utekaji, wizi, mauaji na uvamiaji. Haya matukio yote yamedhibitiwa kwa sababu ya kazi nzuri ambayo vyombo vyetu vya usalama inafanya. Yaani kama ingekuwa tuna vyombo legelege na uongozi legelege wa mkoa huu, basi hali pengine ingelikuwa mbaya. Lakini kazi nzuri ya vyombo vyetu imedhibiti mambo hayo yasilete madhara makubwa na yawe yanapungua kwa kasi kadri ya siku zinavyokwenda mbele. Hata hivyo, lazima kama serikali tujitahidi kuhakikisha kwamba mazingira yoyote ambayo yanaweza kuchochea kuwepo kwa vitendo hivyo tuweze kuyadhibiti. Moja katika mazingira ambayo inaweza kuchochea ni kudhibiti wale ambao wanatumia hizi fursa ya ukimbizi vibaya. Maana kama mtu ni mkimbizi anapokuja kuna utaratibu wake. Hawezi kuwa mkimbizi mtu ambaye anakuja kufanya uhalifu katika nchi yetu. Hawezi kuwa mkimbizi mtu ambaye anatoka kwenye makambi kwenda kufanya uhalifu na kuja kujificha kwenye makambi yetu. Kwa jambo hilo halikubaliki. Na ndio kuna haja kubwa sana kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa ili kuwachukulia hatua hawa watu, ikiwemo kuondosha haraka katika makambi yetu. Kwa hiyo nilivielekeza vyombo vya usalama vitekeleze haya mambo kwa haraka kwa maslahi ya usalama